Maeneo haya yenye changamoto, kwa maana hizi kata 10 ambazo bado zina asilimia ambayo imepita ile threshold ya uambukizi, sababu hasa tunazoziona tunaweza tukasema ni mchanganyiko. Kwanza kuna swala la elimu, bado wananchi wanatakiwa wapatiwe elimu ya kutosha, lakini vile vile kuna swala la kuhamahama nalo kutoka sehemu moja kwenda kwingine. Maeneo haya mara nyingi ukiangalia ni maeneo ambayo yanakuwa na uhamiaji, watu wanahamia. Kwa hiyo wale nao ukiangalia nao kwa asilimia kubwa ni wale ambao unaweza kukuta walikuwa hawajapata bado ile dawa zile kumeza huko nyuma. Kwa hiyo manake bado wanaendelea kuwa na vile vimelea. Hawa ndio wanachangia asilimia kubwa sana kufanya kwamba hizi kata kuwa bado zina threshold ya kutosha. Hizi ni mojawapo ya sababu.
Ndio sawa, tumemaliza.
Lakini samahani Mheshimiwa Waziri, kulikuwa na swali moja limeulizwa kwamba wangapi wamefanyiwa upasuaji.
Yeah,
Kwa kambi yetu ya mwisho, kwa taarifa nilizonazo tulioifanya mwaka jana kwa kushirikiana na wadau, tulikuwa na target ya kufanya upasuaji 1000. Na katika kambi ile zoezi hilo lilifanyika, tuliweza kupita hata ile asilimia tuliyojipangia 1000. Tulifanya upasuaji kama 1100 na kitu. Kwa hiyo tulifika ile asilimia zaidi ya 100. Na kwa mwaka huu tunategemea vile tutafanya hilo zoezi. Naomba kuwasilisha.
Gharama kwako, lakini tunatoa, hatuja cost.
Gharama kwa ajili ya upasuaji, gharama zote zinalipiwa na serikali. Tunaomba tusiseme bure, zinalipiwa na serikali, inagharamiwa na serikali.